Ajiepushe na vitendo viovu kwa ile nia yake kwamba sasa najiandaa kwenda kwenye ibada takatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wama tafaluhu min khairin, na yote yale ya kheri mnayoyafanya, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua. Watazawadu, na jiandaeni kwa zawadi. Inna khaira zadi taqwa, na hakika zawadi iliyo bora kabisa ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na niogopeni mimi enyi mliokuwa na akili, enyi wenye kutumia akili zenu, enyi mliokuwa na akili iliyosalimika, basi muogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka ibada ya hija ina ibada nyingi ndani yake, na kila jambo linalofanyika ndani ya hija lina mafunzo na dalili kwetu sisi za kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wameshakwenda hija, akiweka zile kumbukumbu wakati yupo katika hija, mambo aliyokuwa akiyafanya na hisia alizokuwa nazo, labda anaweza akakusimulia ukaona utamu wa ibada ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijaalia hija kama mkutano mkubwa wa Waislamu, wakutane pamoja, wamevaa vazi la aina moja, wanafanya ibada kwa pamoja, na wote wanatumia jina moja. Wote wanatumia jina moja, kwa sababu jina utakaloitwa ukiwa hija ya haji ya haji, hakuna anayekujua wewe ni Hamisi au Juma au nani, utaitwa ya haji. Na cha ajabu, hata wale uliokuwa nao msafara mmoja wanaokujua jina, basi kuna wakati watakuita ya haji. Nini tunapata